Yesu, asante kwa uwepo wako. Endelea tu kutafakari na kutembea kwenye hilo wingu. Yesu, asante kwa uwepo wako. Yesu, asante kwa kutuona tena jioni ya leo. Zakataramando robosa karia baba handoria. Kuna vitu umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu, na ninasikia huo uhakika ndani yangu ya kwamba kuna majibu Mungu amekuletea, kuna majibu Mungu amekuletea. Majibu ya Mungu yanakuja kwa neno. Biblia inasema hivi kwamba ulituma neno lake na kuwaponya magonjwa yao, ulituma na kuwatoa kwenye vifungo vyao, ulituma neno, ulituma neno. Kuna neno ambalo Mungu ameshalituma kwa ajili ya maisha yako. Endelea kumwambia Mungu asante. Endelea kumwambia Mungu asante. Asante kabarabashata yadaba. Na fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako. Tunatamani tuwe na ibada ambazo sio kuhusu mtumishi, ni ibada za Roho Mtakatifu. Ni ibada ambazo Roho Mtakatifu hana kipimo. Roho Mtakatifu hajisikii kubanabanwa, hajisikii kuzuiliwa na chochote. Tunatamani kuwa na ibada ambazo Roho Mtakatifu ana uhuru wa kufanya chochote. Anasema ya kwamba na alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo pana uhuru. Kuna uhuru ambao Roho wa Mungu anapokuwepo katikati yetu, anauachia kwenye roho zetu, anauachia kwenye maisha yetu. Nataka kila mmoja aweze kuingia kwenye hilo eneo la uhuru wa Roho Mtakatifu. Ingia kwenye hilo eneo la uhuru ndani yako. Jiachie tu moyo wako, wewe achie tu roho yako, mwambie tu Mungu asante. Kama hauna maneno mengi ya kumwambia, mwambie tu Mungu asante. Kama hauna chochote cha kusema, mwambie Mungu ninakushukuru, nimekuja ninasema asante kwa sababu ya fadhili zako. Thank you Jesus. Bwana Yesu, tunasema asante kwa fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tunaiweka wakfu mbele zako, isiyo ya kawaida kwa mtu yeyote mahali hapa. Ikajazwe uwepo wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tupige Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini jingine. Naweza kuchukua nafasi yako. Ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Tupige Bwana Yesu makofi mengine mazuri sana. Yes. Unaweza tu ukaendelea hapo hapo sana kwa sauti ya chini chini tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimia katika jina la Bwana Yesu. Amen. Mwaka jana Mungu alitupa neema ya kuwa na semina ya kumaliza mwaka kama ambayo tunayo mwaka huu pia. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliweza kujifunza kwa habari ya neema ya kumaliza kwa nguvu. Amen. Tukiwa tunamwamini ya kwamba kila tunapofika mwisho wa majira kuna majira mapya ambayo Mungu anayaleta, si ndio? Na kama kuna majira mapya ambayo Mungu anayaleta, lazima tukae tayari kwanza sisi binafsi kuyapokea, si ndio? Lakini kuweza kujua ni nini Mungu ambacho anasema sasa hivi kwa habari ya majira yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulijifunza kitu kimoja ambacho kwa neema ya Mungu Kimekuwa sehemu ya maisha yangu kwa mwaka 2023 karibia wote. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ya kwamba kabla majira yoyote hayajafunguka kwenye maisha yako, lazima Mungu akwambie, sawa? Lazima Mungu aseme na wewe, kwa sababu kile ambacho Mungu anakisema kinafanyika kuwa ufunguo wa hayo majira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kama hapa tunatamani kusikia, kwa sababu Mungu anaposema tunatembea na nuru, hatuendi kwa mazoea. Sema amen. Lakini pia Mungu anaposema tunakuwa tuna uhakika na kule ambako Mungu amekusudia tufike, si ndio? Na pia tuna uwezo wa kusimamia njia ambayo hata kama kwa sasa hivi haionekani kuwa ni inaenda tunakoenda, ila lile neno la Mungu linatubakiza kwenye mstari wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wakati wote, haijalishi ambayo itakuwa tukiyapitia, tuna uwezo na nguvu ya kuendelea kumshika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati huu tena, Bwana Yesu asifiwe sana, nikiwa ninaendelea kumtafakari Mungu na kuomba kwamba Mungu, tutakuwa na muda na watu wangu wa nyumbani kwangu wa Sayuni. Amen. Unajua toka tarehe 16 nilikuwa nimetoka eneo langu la kazi, lakini ilikuwa ni moja ya maombi yangu kwamba Mungu, ratiba zote za huduma ambazo ziko mbele yangu ninaomba zikawe na mguso kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Nikaona wiki moja ya huduma pale Dar es Salaam, na namshukuru Mungu imekuwa ya tofauti sana. Amen. Na niliomba pia kwa ajili ya hili na kwa ajili yako. Haleluya. Ninapata ujasiri kabisa ndani yangu ya kukwambia kwamba kwenye hizi siku tulizo nazo kuna kitu kizito kabisa ambacho Mungu anakiachia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Si semi kwa kuwa ninasema hivyo mara nyingi, ninasema kwa kuwa kuna sauti ya Mungu ambayo imenithibitishia kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukiachia kwenye maisha yetu. Amen. Na tutajifunza somo ambalo litakuwa lina kichwa kinasema nguvu za zamani zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za zamani zijazo. Na leo natamani tu niweze kuweka msingi alafu tupate muda kidogo wa kuomba, si ndio? Yes, lakini nitaka niwapongeze kwanza. Tujipigie makofi watumishi wa Bwana. Nimepewa taarifa ya kwamba tulikuwepo toka wiki iliyopita, Maanake kabla ya Krismasi tulikuwa tunaendelea na semina hapa, si ndio? Kwa hiyo kabla ya Krismasi tumeingia Krismasi Jumapili, Jumatatu, Jumanne na tunaendelea mpaka tunavuka mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tujipigie tena makofi mengi kabisa. Hatuji kwa sababu ni mazoea, si ndio? Wala hatuji kwa sababu ni tunatamani tu kuja kukaa nyumbani mwa Bwana. Hapana, tunakuja kwa sababu kitu ambacho tunakitafuta. Sijui unatafuta nini, lakini katika kutafuta kwako ninakuombea upate unachokitafuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika kutafuta kwako, kwa sababu ninajua kuna kitu ambacho kimekuleta ambacho tu ni zaidi ya kwamba tulitangaziwa, kuna haja ulionayo ndani ya moyo wako. Hebu hizi siku zilizobaki mpaka tunapovuka kwenye huu mwaka, kukawe kuna wingu la uwepo wa Mungu kubwa ambao litatufunika, tusivuke tu kama kawaida, yani tuvuke tukiwa tumefunikwa na wingu la uwepo wa Bwana. Amen. Mungu alipokuwa anatembea na wana wa Israeli siku zile, mbele yao walikuwa wana, wakati wa mchana kulikuwa kuna wingu, wakati wa usiku kulikuwa kuna moto. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Walipokuwa wamefika mahali palikuwa panaitwa bahari ya Shamu, sawa? Walipofika bahari ya Shamu ilibidi wavuke ile bahari, na nyuma wa Misri walikuwa wanakuja kwa mbio. Sisi tunafahamu hiyo habari. Mungu akampa Musa maelekezo, Musa akapiga bahari ikatawanyika, sawa? Bahari ilipotawanyika, bado spidi ya watu wa Israeli haikuwa kubwa kiasi kwamba nyuma yao kulikuwa kuna Wamisri wanakuja. Naomba nifuatilie, nataka niseme kitu kizuri sana hapa. Nyuma yao kuna Wamisri walikuwa wanafanyaje? Wanakuja na magari na farasi. Hao Waisraeli walikuwa wako wengi, wanatembea kwa nini? Kwa miguu. Kwa hiyo walipokuwa wanazidi kuwakaribia wale wana wa Israeli, Mungu akachukua wingu ambalo lilikuwa mbele, sawa, alafu akalirudisha nyuma Akaliweka katikati ya wana wa Israeli na Wamisri, ili kwamba wale wa Misri wasiweze kuwasogelea wana wa Israeli mpaka wavuke kwenye yale majira ambayo Mungu alikuwa anapitisha. Kuna wakati kama huu ambao Mungu anajua tunabidi kuingia majira mengine. Mungu ataachia wingu la uwepo wake ambao litakuja kusimamisha vitu vyote ambavyo vilikuwa vimetukimbiza toka Januari mpaka Disemba, vituzuie tusipige hatua. Avisimamishe vitulie kwanza, kwa sababu anajua kuna majira ambayo tunayaingia, lazima tuyaingie kwa ushindi. Haleluya. Kwa hiyo kuna wingu la uwepo wa Bwana ambao linakwenda kutufunika kwenye hii wiki. Chochote ambacho kiliwahi kukuzuia kwenye huu mwaka hakitakuzuia kwenye haya majira, na utavuka na nguvu ya Mungu usio ya kawaida. Utavuka na uwepo wa Bwana usio wa kawaida, maana majira ambayo Mungu analeta yana utukufu mkubwa usio wa kawaida. Haleluya. Naongea na watu wanaoamini mahali hapa. Kwa hiyo haijalishi ambacho kilisimama kikatuzuia kule nyuma kikayafuatilia maisha yetu, Mungu ameachia wingu la uwepo wake, lazima adui asimame atulie. Wana wa Mungu tuvuke. Anasema walivuka kwenye bahari kana kwamba ni nchi kavu. Haleluya. Wewe utapita kwenye mazingira hata kama yanaonekana ni magumu, lakini utapita kwenye bahari kama ni nchi kavu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tumepitaje kwenye muda ulioisha, hatuangalie aliyokwisha kupita, tunaangalia Mungu anakotupeleka. Na kila nikiangalia tunakoelekea ninasikia nguvu ndani yangu. Na ndio maana nimesema ile somo inaitwa nguvu za zamani zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakufafanulia utaelewa, lakini utaanza kusikia nguvu ndani yako, utakuwa na changamko ndani yako, na sio changamko kwa kuwa mtumishi wa Bwana anahubiri kwa kurukaruka, hapana, ila kuna neno ambalo Mungu atasema na wewe litakaa hapa. Hata mtumishi akiondoka usimuone tena milele, neno litabakia na wewe. Anasema vitu vyote vitapita, dunia itapita, lakini neno langu litadumu hata milele na milele. Haleluya. Na ndio maana nasema kwamba Mungu anapotuletea majibu ya mahitaji yetu, anatuletea neno. Amen. Ndani ya neno hilo kuna majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimekuja kupokea majibu yangu. Nimekuja kupokea nguvu ya zamani zijazo. Haleluya. Haleluya. Hata kama unasema na uelewi, utaelewa tu. Amen. Na sio tu utaelewa, utaelewa na utapokea. Haleluya. Hatujihubiri sisi, tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa na Roho Mtakatifu aliyetuachia. Amen. Yupo katikati yetu kwa ajili ya kuhakikisha kila ahadi ya Mungu imekuwa amina na kweli kwenye maisha yako. Hakuna hata neno moja la Mungu ambalo linakwenda kuanguka. Anasema zile siku za Samueli alipokuwa akizungumza na wana Israeli, anasema hata neno moja la kinywa cha Samueli halikudondoka chini. Mungu hawezi akaachia neno lake alafu likaanguka chini. Uwe tu msikivu mzuri, amen. Mwambie tu Mungu, nisaidie kuwa na utulivu wa kuelewa unasema nini na maisha yangu. Nipokee neno la kwangu. Tunaweza tukajifunza zaidi ya wiki tatu, lakini kulikuwa kuna maneno mawili tu yaliyokuwa ya kwako ambayo Mungu anajua ukiyakamata hayo, vijana tunasema lazima utoboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuna hatua uvuke, kwa sababu Mungu ameachia nguvu na msaada kwenye hilo neno. Sema amen. Leo ninaweka misingi, sawa? Tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu za zamani zijazo. Nguvu za zamani zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, karibuni kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Sasa ninaomba nianze na baadhi ya vifungu vichache vya kuweka tu misingi. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani. Andika Wakorintho wa kwanza siku zote, mlango wa 4 mstari wa 20. Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20. Alafu andika Waebrania mlango wa 12 Mstari wa 28 na wa 29. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitengeneze msingi hapo, na Biblia inatuambia kwamba tulipookoka, si ndio? Mungu alitutoa duniani alafu akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, si ndio? Ukisoma katika ile Wakolosai 1 mstari wa 17, mstari wa 15, 16, 17. Yeye alituokoa kutoka dhambini akatuingiza katika ufalme. Sema ufalme. Sema ufalme. Ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo Mungu alipokuokoa, pamoja na kwamba tupo kanisani, lakini Mungu hakukuingiza tu kwenye kanisa. Si sawa? Mungu alikuingiza kwenye ufalme. Haleluya. Tukiangalia ufalme tunaongelea milki ya Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo wewe sasa hivi sio tu Mkristo. Wewe sasa hivi ni mtu wa milki ya Mungu. Haleluya. Lakini sio tu kwamba wewe tu ni mtu wa milki ya Mungu, wewe sasa hivi uko ndani ya ufalme wa Mungu. Na tunapoongelea ufalme tunaongelea kwa maana ya mamlaka, sawa? Tunaongelea kwa maana ya milki. Nadhani neno milki ndio linakaa vizuri zaidi, si ndio? Kwamba sisi sote tunapookoka tumeingia kwenye milki ya nani? Kwenye milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema hivi kwamba huo ufalme haupo mbinguni. Huo ufalme haupo kwenye mlima Sayuni. Huo ufalme wa Mungu tuliopokea upo ndani yenu. Kwa mtu anakumbuka hicho kitu, eh? Yesu alikuwa anawaambia kwamba zinakuja siku ambazo atawaambia nendeni huku kuna ufalme, si ndio? Alafu wengine watakuja kuambia njooni huku kuna ufalme. Anaambia watakapowaita kule au watakapowaita huku, nyie msiende huko, maana huo ufalme umo ndani yenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipokuokoa, alipokuingiza kwenye ufalme, sio ufalme ambao tunaenda kufika tukifika mbinguni. Hapana, tumeshaingia kwenye ufalme na huo ufalme upo ndani yetu sasa hivi. Inaongea na wana ufalme. Sasa sio hadithi wala sio habari, ni uhalisia katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani yetu kwa kuwa tumekuwa wana wa ufalme. Sawa? Ndio maana tukiombea mapepo yanaondoka, kwa kuwa kuna falme mbili, falme ya giza, falme ya nuru zimekutana, si ndio? Alafu falme ya nuru ikadhihirisha nuru yake, lazima giza likafanyaje? Likaondoka, si ndio? Ndio maana tunaweza kuweka mkono kwa mgonjwa na akapona bila sindano, kwa kuwa sio Elisha wala sio mtumishi wa, ila kuna ufalme ndani yetu. Tunachokifanya sasa hivi hatukifanyi tu kama sisi, ila kuna ufalme ambao tunao ndani yetu. Na amesema hivi kwamba huo ufalme haupo kwenye eneo, haupo kwenye kanisa, wala haupo kwa mtumishi. Anasema huo ufalme upo ndani yenu. Sema upo ndani yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sema upo ndani yangu. Nataka useme kwa imani, upo ndani yangu. Na unaposema huo unaona kwamba hivi kumbe ndani yangu kuna kitu. Sema upo ndani yangu. Kwa sababu chochote ambacho nitaenda kukiongea kitaweza tu kuwa halisi na kueleweka kama ukielewa kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kama ukielewa kwamba ufalme wa Mungu, Mungu aliyeumba vyote unavyoviona, aliamua kuchukua ufalme wake na akaweka ndani yako. Mimi sijui alikuwa anawaza nini, lakini ndio alishafanya. Amen. Amechukua ufalme wake ameweka ndani yako. Maana amechukua amri na mamlaka yake na uwezo wake wa kiungu ameuweka ndani yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Waebrania 12. Waebrania 12. Haleluya.
Waebrania 12 ule mlango wa 20, naomba nianzie ule mstari wa 27. Anasema hivi kwamba lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, ili vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Alafu anasema mstari wa 28, nataka unifuatilie hapo kwa umakini sana, kwa umakini sana. Anasema hivi kwamba basi kwa kuwa tunapokea ufalme. Haleluya. Tunapokea nini? Anasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme, tena ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Haleluya. Anasema sasa tuwe na neema, na anasema na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Haleluya. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Lakini nataka uone hapa, anasema kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Anasema kwamba kuna vitu vingi humu duniani na vitu vyote vinaweza vikaondoshwa. Sawa? Majina, fedha, mali, dakika moja huko hivi, dakika nyingine huko hapa. Tunajua habari za Ayubu. Alikuwa na mali, alikuwa na watoto, alikuwa na kila kitu. Kesho yake akaamka, watoto hamna, ng'ombe hamna kitu. Anasema hivyo vyote vinaweza vikatoeshwa. Lakini nyie mlichokipokea, anasema mmepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, wala hauwezi kuondolewa. Kwa hiyo nataka uweze kupata picha kubwa ya kile ulichokipokea ndani ya Mungu, kwa sababu tunaweza kujiona duni kwa kuwa hatujajua tulicho nacho ndani. Tunaweza tukajichukulia kawaida kwa kuwa hatujatambua uzito wa kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yetu. Amesema ya kwamba hivi tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Kwa hiyo tulipompokea Mungu, hatukupokea tu imani ya Ukristo ya kwamba sisi ni Wakristo, lakini tulipokea ufalme ndani yetu. Tulipokea mamlaka ya Mungu ndani yetu. Tulipokea uwezo wa Mungu ndani yetu. Tulipokea kitu kisichoweza kutetemeshwa ambacho kinadumu hata milele na milele. Haleluya. Anasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Si ndio? Anasema maana Mungu wetu ni nani? Ni moto ulao. Sasa sitaki niingie huko kwenye moto ulao, tutaenda tu kwenye moto ulao. Lakini nataka nianze kutengeneza msingi ya kwamba ulipokea ufalme ndani yako. Na huo ufalme uliopokea ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Sema amen. Twende sasa kwenye ile wa Korinto. Haleluya. Taratibu, wala sikimbii. Tutaenda tu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 20. Nadhani kila mtu ameweza kuiandika hiyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20 ni mstari ambao ninaupenda sana. Anasema hivi kwamba maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kutengeneza nini? Msingi. Cha kwanza tumeona kwamba tumepokea ufalme. Si tumekubali wote. Anaambia huo ufalme ulioko ndani yako, huo ufalme sio kwa habari ya maneno. Haupo kwenye kuzungumza zungumza. Ufalme wa Mungu haupo kwenye neno. Hamaanishi haupo kwenye neno la Mungu. Anaongea maneno maneno. Unajua kuna wale wazungumzaji ambao salamu moja maneno 3000. Alafu ni anaongea zaidi ya dalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nyinyi mkishakuwa wana ufalme, anasema huo ufalme wa Mungu uliopokea, huo ufalme haupo kwenye mazungumzo. Huo ufalme haupo katika maneno. Anasema ni ufalme ambao upo katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuongea lugha ya ufalme, ili uweze kudhihirisha kwamba ndani yako umepewa ufalme, kuna kitu kinaitwa nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Kwa hiyo mahali popote ambapo upo, cha kukwambia kwamba hapa upo kwenye mahali palipo na ufalme wa Mungu, sio kwa namna gani watu wanaongea, sawa? Sio kwa namna gani watu wanaimba na kucheza, hapana. Cha kwanza ambacho kinatuthibitishia kwamba tumeingia kwenye eneo lenye ufalme wa Mungu ni kiwango cha nguvu za Mungu ambacho kinadhihirika kwenye hilo eneo. Haleluya.
Na sisi kama kanisa lazima tujifunze ya kwamba hapa kanisani sio tu mahali pa ibada na kuimba na kucheza. Hapa ni mahali pa madhihirisho ya nguvu za Mungu za aliye hai ambazo zinathibitisha kwamba hili ni eneo la ufalme wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi mwenyewe nimesema hata maisha yangu, mimi maisha yangu yasiyo tu maneno na maongezi. Nataka ili kujulikane ya kwamba kuna ufalme wa Mungu. Amesema huu ufalme hauwi kwenye maneno, huu ufalme unakuwa kwenye nguvu. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Mungu, maisha yangu yajazwe na nguvu zako, ili watakaoyaona waone kwamba kuna ufalme wa Mungu ndani yangu. Lakini na iwe kwako pia ya kwamba usijulikane kama Mkristo kwa maongezi tu, lazima kuwe na nguvu za Mungu ndani yako. Sema amen. Nasema kwamba lazima kuwe na nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na nguvu za Mungu ndani yako. Hizo nguvu za Mungu ndio kiashiria cha kwanza. Amesema ufalme wa Mungu jamani. Tunajua kuna watu wanajua kuongea. Na hata wale wanasiasa wanaongea, amen. Anaweza akaongea, ulisema yani huyu akifika nitalalamika, hii serikali sielewi. Yaani umejaa hasira, unatetemeka. Alafu tu akifika akianza kuongea, habari wananchi mnaendeleaje? Unashangaa hasira yako yote imeisha. Akisema yeye na wewe unakubaliana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa. Hiyo kuongea ni ujuzi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kaa na mtumishi wa Mungu kwa tumuongeaji mzuri, si ndio? Lakini hiyo sio Mungu alionayo kwenye kichwa chake. Mungu alisema ufalme wa Mungu hautakiwi kuwa kwenye nini? Kwenye maneno. Sema nakataa kuwa na maneno matupu. Sijakusikia. Sema nakataa kuwa na maneno matupu. Mbona kama kuna watu wanakubali hapa? Mimi nimekataa. Sema nakataa kuwa na maneno matupu. Najivika nguvu za Bwana. Anasema na Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nipate kuhubiri maskini habari njema, si ndio? Roho wa Bwana yu juu yangu. Sema Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Maisha yangu hayawezi kuwa makavu makavu. Lazima nivikwe uwezo utakao juu. Alafu tunampigia Bwana Yesu makofi mengine tuweze kuendelea mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapo tumeenda pamoja. Point ya kwanza, maana unaweza kuwa unanisikiliza na shida za kuandika. Nimetamka kifungu cha kwanza, Wakorintho wa kwanza 4:20. Cha pili nimesema Waebrania 11, 12, Waebrania 12 mstari wa 28 na wa 29. Pointi ya kwanza, tumepokea ufalme ndani yetu. Tumepokea ufalme na sio tu imani. Iweke hiyo ndani yako. Nilichokipokea ni ufalme na sio tu imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi ya pili, ufalme wa Mungu haui katika neno au maneno. Ufalme wa Mungu huwa katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaanza kwenda kwenye kitabu cha Mathayo. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Nilikuwa natafuta ule mstari anaosema wataambia ufalme uko huku, lakini msihangaike maana ufalme uko ndani yenu. Nadhani ni kwenye Luka. Kama kwa mtu ataipata, naomba nikumbushe hiyo, nilikuwa nimeinoti mahali. Asante Yesu. Haleluya. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nini? Kwa nguvu. Nao wenye nguvu watafanyaje? Watautenda. Sasa tumetoka kujifunza ya kwamba ufalme ambao tumeupokea ndani yetu haupo katika neno, si ndio? Na lengo ni kwamba anza kuhama kwenye mawazo yako. Si unamwamini Yesu Kristo kwamba yuko ndani yako? Anza kuwaza tofauti kwa habari ya kutembea kwako na Mungu. Mungu hakukupa tu imani, Mungu alikupa ufalme ndani yako. Na ufalme uliopokea ndani yako, huo ufalme unadhihirishwa katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo maisha yako na mtembeo wako na Mungu, anza kutengeneza shauku ya kuzijua nguvu za Mungu na kutembea nazo, si ndio?
Kwa sababu hakuna namna tutaweza kumdhihirisha Mungu kama hatutakuwa na nguvu za Mungu ambazo zinatembea pamoja na sisi. Haleluya. Hasa kwamba tangu zile siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo hii, mpaka 2023, mpaka 2024, anasema hivi kwamba huo ufalme wa Mungu utatekwa kwa nguvu. Kwanza unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema na wenye nguvu ndio watakaouteka. Hasa anaposema nguvu hamaanishi kwamba ufalme unapatikana kwa kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamaanishi kwamba ufalme unapatikana kwa nguvu zetu hizi za mwilini. Hamaanishi kwamba ufalme unapatikana kwa juhudi zetu kama sisi. Anachokimaanisha ni kwamba unapopokea ufalme, Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anakuja na nguvu ya Mungu inayokuja ndani yako. Hiyo nguvu ya Mungu inayokuja ndani yako ndiyo inayoanza kukuwezesha sasa hivi kuzitumia nguvu za ufalme ili kudhihirisha kwamba ufalme uliopokea unadhihirika katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba lakini atakapokuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu mtapokea nini? Mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipokuja, cha kwanza alihakikisha kwamba kuna nguvu anaiachilia ndani yako, na kazi ya hiyo nguvu ni kwamba ikusaidie wewe kupambania ufalme wa Mungu udhihirike. Na ili uudhihirishe ufalme lazima uudhihirishe kwa nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati ambao tunakuja kumtafuta Mungu hapa, tumtafuti Mungu kwa nguvu zetu za ndani. Kuna nguvu Roho Mtakatifu anaiachia ndani yetu. Na mwanzo kwa kuta tunaomba hata majira ambayo mwili umechoka, lakini una uwezo wa kuzidi kutembea kwa kuwa kuna nguvu Roho Mtakatifu ameiachia ndani yako. Lengo ni kwamba hiyo nguvu ikusaidie kupata kuteka ule ufalme wa Mungu, kwa sababu wasema ni wenye nguvu tu ndio ambao wanaoteka. Kwa kuwa ufalme ni kwa habari ya mamlaka. Haleluya. Kwa lazima tuwe na watu ambao wana nguvu ya Mungu ndani yao ili waweze kuomba. Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na watu ambao wana nguvu ya Mungu ndani yao ili waweze kudhihirisha nguvu za Mungu kwenye maisha yao. Haleluya. Ukitaka kutumia nguvu zako, nguvu za mwanadamu hazifai kitu kwenye mambo ya rohoni. Uweze kushindana na vitu ambavyo amesema tangu siku za Yohana Mbatizaji. Nani alikuwa siku za Yohana hapa? Amen. Hamna aliyekuwa siku za Yohana, lakini toka huko kuna roho ambazo zilikuwepo hiyo miaka yote. Hatuwezi sasa hivi tukaanza kupambana na kutafuta udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa kutumia akili zetu sisi tuliozaliwa jana. Ila yuko Roho wa milele anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye Yesu alisema nyie mnamhitaji huyo. Aliwaambia wanafunzi wake, kaeni humo humo mjini msiondoke kwanza mpaka atakapokuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Yeye ni Roho wa milele. Haleluya. Kabla ya sijui roho za mababu yetu kuwepo, Roho Mtakatifu alikuwepo nyuma kabisa huko, kabla ya mwanzo chochote Roho Mtakatifu alikuwepo. Haleluya. Na anasema huyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yenu, haji tu kama mtembeaji, haji tu kama mgeni ambaye anapita. Anasema anakuja na mzigo unaitwa nguvu za Mungu ili auachilie kwenye roho yako. Anajua kabisa utakapopokea hiyo nguvu utaanza kuomba, utakapopokea hiyo nguvu utaanza kuhubiri, utakapopokea hiyo nguvu utaanza kutoa. Kuna vitu hutakuja kuvifanya kwenye maisha yako mpaka umepokea nguvu ndani yako. Sema amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunaweza tukatamani kuona matokeo fulani kwenye kanisa, lakini hayo matokeo yanakuja baada ya nguvu kuja ndani yetu. Ndio maana tunakuja kuomba kama hivi, kwa sababu sio wakati wote tunakuja kuomba tuna mahitaji. Wakati mwingine tunakuja kuomba tunajua kuna vitu lazima vianze kudhihirika kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunakuja kulia mbele za Mungu kwamba Mungu nitie nguvu yako ili nitakaposimama mapenzi yako yakatimizwe. Amen. Nitakapotoka kwenda kwenye nchi ya watu nisiyojua, mapenzi yako yakatimizwe. Amen. Nitakaposimama kwenye kesho ambayo watu wengine hata hawaelewi inakuwaje, mapenzi yako yakatimizwe. Hauwezi kuwa na uwezo wa kusimama kwenye hayo mazingira kama hakuna nguvu ndani yako ya kukuwezesha. Wanafunzi wa Yesu tumekaa na Bwana Yesu miaka mingapi? Mitatu. Kila siku anaenda kuhubiri, wako naye. Anaponya wanaona, anafungua watu wanaona. Lakini Yesu anaondoka, anaambia msijaribu hata kutoka. Wenzani walikuwa hawajui neno la Mungu. Wale walikuwa wanajua, wamesikiliza, wao ndio wameandika Biblia. Sisi tunakubaliana nao. Walikuwa wanajua neno. Waliona kwamba hao ukiweka mkono hivi mtu anaanguka, waliona. Tena kuna muda mwingine walitolewa, Yesu aliwaombea, wakaenda huko, wakawekea mikono, wamerudi furaha. Bwana, njoo njoo tukwambie nini? Yaani sasa hivi tukiweka mikono hadi mapepo wanatia. Sasa msifurahie mapepo, furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nataka tumuoneshe kwamba ilikuwa ni furaha kwao kwanza kwa Mungu anawatumia. Lakini Yesu anaondoka, anawaambia hivi kwamba msijaribu kutoka humo mjini. Kaeni humu humu kwanza mpaka mtakapopokea nguvu itokayo juu. Siku kuna kitu unakiona hapo. Tayari walikuwa wameshaanza kutembea na Mungu. Hawakuwa wanafunzi Sunday school wale ndio waliotuandikia hii Biblia. Bwana asifiwe sana. Ndio waliokuwa wanajua Yesu anaenda wapi, Yesu anakula nini, Yesu anapita wapi. Walikuwa na taarifa zote za Bwana Yesu. Lakini bado Yesu hakuweza kuwaamini kuambia nendeni kwenye maisha bila nguvu za Roho Mtakatifu. Aliwaambia tulieni kwanza mpaka mmevikwa uweza utokao juu. Wewe unajiaminije kwamba kwenye haya maisha unaweza tu ukaenda tu, yaani tu ukaenda tu ukaishi, ukatembea tu, yaani ukafanya tu vitu tu, ukafanya tu huduma tu, unapata wapi huo ujasiri? Tunahitaji nguvu za Mungu. Kanisa, tunahitaji nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sehemu inaitwa nguvu za nini? Nguvu za zamani zijazo. Nguvu za Mungu. Nitakuelewesha namaanisha nini kwa habari ya nguvu za zamani zijazo. Lakini nataka tu nikuwekee msingi. Yesu anasema kwamba kaeni humo mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Kuna uwezo unaotoka juu, ukikaa juu yako unakusaidia mambo yako yanafanyika. Sio akili yako na uwezo wako. Anasema mvikwe uweza utokao juu. Kuna uwezo utokao juu. Ukiwa juu ya kanisa kuna vitu vinaenda. Haleluya. Nakwambia hata kama tumemwona Mungu 2023, kuna viwango tunavyotakiwa kumuona Mungu 2024. Tumekuja kupokea uwezo wa kuvileta hivyo viwango kwenye maisha yetu. Haleluya. Kama uamini, mimi ninajua kwamba ninapoenda 2024 kuna uwezo na lazima niupokee hapa hapa kwenye hii madhabahu. Huo uwezo utanisaidia kutembea na Mungu kwenye majira ambayo yako mbele yangu. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi umekatishwa tamaa na mambo yalivyoenda mwaka huu, haijalishi mambo yako yalikuwa hayaeleweki, lakini nakwambia kuna uwezo ambao Mungu amekuandalia kwenye hii semina. Anajua kabisa utakapotoka na huo uwezo, hakika kuna hatua utazipiga, hakika kuna uelekeo utakuwa nao, hakika kuna mahali utajua kabisa ni wapi Mungu amekukusudia uende. Hautakuwa mtu mkavu, hautakuwa mtu mtupu. Haleluya. Chukua vyote kwenye maisha yako, chukua vyote, lakini najua hautaweza kunyang'anya uwepo wa Bwana, hautaweza kunyang'anya nguvu za Mungu. Amesema na hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Lugha ya Biblia ni lugha ya nguvu kila wakati. Haleluya. Lazima tuzidi kumjua Mungu, lakini lazima tuzidi kwenye nguvu za Mungu. Lazima niongezeke, lazima uongezeke kwenye nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watu sahihi kweli au ningeenda kuhubiri Songea hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni neno la Mungu pure kama lilivyo. Sio pokea gari, pokea gari. Hamna gari ya kupokea hapo, subiri kwanza. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu za kukusaidia kupata vingine vyote unavyovihitaji. Haleluya. Haleluya. Lazima tung'ang'ane hapa na Roho Mtakatifu. Yakobo akasema sikuachi mpaka utakaponibariki. Aling'ang'ana yule malaika akasema nitakung'ang'ania, nitakung'ang'ania mpaka nimepokea cha kunisaidia. Baraka ya Bwana ni zaidi ya kitu cha muda mfupi. Baraka ya Bwana itadumu na wewe milele. Na mimi niko hapa ili kwamba usipokee tu mafundisho ukasema mtumishi alikuwa mimi nilikuwa nasikia, hapana. Nataka upokee kitu ambacho utakapotoka nacho hapa kitatembea na wewe kesho, kesho kutwa na hata milele. Nguvu za zamani zijazo lazima ziachiliwe kwenye maisha yetu, lazima ziachiliwe kwenye madhabahu yetu. Lazima tuanze kuongea lugha ya nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tu imeandikwa kwenye neno la Bwana na ipo kwenye Biblia na Roho Mtakatifu anaishuhudia, ninaamini ni kweli na nitaipokea. Sijui kama niko na watu sahihi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya nguvu za zamani zijazo. Sasa anza kuandaa moyo wako. Amen. Anza kuandaa moyo wako. Mimi mwenyewe naanza kusikia ule uwepo wa Bwana. Unajua Mungu anapotaka kukuvuta kwenye hatua mpya, kuna namna tu unajua, sijui unajuaje. Mimi ukiniuliza unajua hiyo, lakini kuna kanamna fulani unasikia kama kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Nasikia kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwenye kanisa. Kanisa la Mungu la mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema vitainuka vipawa hamjawahi kuviona hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zitainuka karama ambazo tulikuwa tunadhania kwamba inabidi uende Dar es Salaam, zitainuka hapa kwenye mlima Usayuni. Hapa kuna kitu Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tukae kwenye eneo moja tu. Uaminifu kwenye hili neno. Kile ambacho neno limesema ndicho tunachokiishi, ndicho tunachokitafuta. Hatutafuti tu chochote ila kile ambacho neno la Mungu limesema. Na limesema kwamba tumepokea Ufalme usioweza kutetemeshwa. Na lugha ya ufalme ni kwa habari ya nguvu. Tunatamani nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameanza kupata mwanga tunakoenda? Yaani leo ninaweka msingi, hata sijaanza kufundisha bado. Amen. Maana sasa hivi tangu hivi nikisema nguvu za zamani zijazo unaelewa nini? Sasa mtumishi wa Mungu hata sielewi kitu. Na ni kweli sababu sijafundisha bado, si ndio? Lakini nataka tu nitengeneze msingi uanze kuelewa thamani ya kutembea na nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Sio tu kwa habari ya watu wa madhabahuni. Haleluya. Tunafanya kazi huko mapolini. Sio kanisani wala sio madhabahuni. Amen. Lakini unapita maeneo ambayo unakutana na vita za adui za live live. Haleluya. Kuna vita ambazo kama ni mtu wa kawaida hauwezi ukatoka hivi hivi. Lazima zikuguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nilifika? Rafiki zangu wengine wageni wakafika. Jaka siku tatu wakaumwa. Hii ugonjwa gani tena mbona wa ghafla? Akasema hawajasalimia wazee. Wazee hawana taarifa za kuja kwenu. Kaambia mbona mimi hao wazee sikuwasalimia na sijaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa habari ya wazee, ni kwa habari ya nani ana nguvu kuliko hao wazee. Haleluya. Bwana Yesu, sijui kama kuna mtu ananielewa. Unaweza ukadhani kwamba unahitaji nguvu ni hao madhabahuni. Sisi tunapambana huko vijijini. Tulienda kuhubiri eneo fulani panaitwa Simiyu. Tumeweka mkutano wa siku 8 kule. Siku ya 8 tuna mabasi makubwa 4. Tuna costa moja. Siku ya 8, siku ya kuondoka, walikuwa na msitu fulani wa kimila, wa kichawi. Walisema ukiingia kwenye huo msitu unakufa. Sisi tukaingia kule tukaenda kufanyia maombi. Amen. Na tukachukua na zile kuni za ule msitu tukaenda tukapikia chakula. Alafu tukachukua na video tukaenda kuonesha na wananchi. Jamani, ule msitu hauna chochote cha kuwatisha. Maana kwenye ule msitu tuliingia kuna kuni ambazo zinaonekana siku za miaka karibia 30. Hawazigusagi. Ukigusa zile kuni unakufa. Na kwa ile hofu ya watu unaelewa kabisa hii sio story. Ingekuwa story kuna namna ungeona mazingira kama mbona kama hii hapa inapigwa, hii mbona story. Lakini unaona ile hofu ya watu unajua kabisa hii kitu ipo hii. Kwa sababu siku tunafanya maombi kwenye ile wananchi wamekaa pembeni wanatuangalia. Ah, vijana wanajiamini nini? Watatoka kweli humo ndani. Haleluya. Tukatoka tukafika eneo la madhabahu yao, wameweka sijui shilingi ya zamani, mawe yamemwagiwa damu. Sisi tukachukua zile kuni tukaenda kupika. Bwana asifiwe sana. Tumemaliza mkutano wa siku 8, wale wazee wa mji wakaja. Wakawafuata wale wachungaji wenyeji waliotupokea. Sasa tulimaliza mkutano Jumapili na tulikusudia tuanze kuondoka usiku ule ule. Lakini ghafla ikanyesha mvua ambayo ilikuwa sio ya kawaida sana. Tufika mida ya saa 7 tumemaliza, tunataka tuanze kuondoka. Basi liko vizuri, liko salama. Na ni basi kubwa, sio hizi na nikaona za Iringa Dodoma. Ni basi za Rungwe zile kubwa. Unatoka nayo hapa mpaka pale, basi inakwama. Unakuja kuangalia kwani ilikwama wapi hauoni. Bwana asifiwe sana. Imekuwa mabasi 4, ilikuwa na costa ndogo moja. Tumeanza kupambana saa 7 mpaka inakuja kufika karibia saa 12 asubuhi. Hatujatoka bado. Sasa ule wakati uko umeshamaliza huduma, tukawa na ule uchovu fulani sasa, magari hao hawakuyafanyia service nini? Ongea na madereva wenyewe wamechanganyikiwa, maana wenyewe wanataka kuondoka, wanashangaa vitu havitoki. Sasa ilipofika asubuhi kama saa moja moja, saa 2, wazee hao wa kimila wakaja. Wakawaambia wale wachungaji waliotupokea, akamwambia, ambieni hao vijana hawawezi kutoka hapa mpaka warudishe kuni zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilikuwa kiongozi wa hilo kundi la hao vijana. Bwana asifiwe sana. Ni wanafunzi tunajiorganize tunaenda kufanya huduma. Sasa sisi tulikuwa tunapambana tukajua labda ni ufundi tu wa mabasi au ni changamoto. Sasa walipokuja kutuibia siri, kwanza tuliwaka, unajua hasira ya Roho Mtakatifu. Akasema, what? Are you serious? Yaani sisi hatuwezi tukatoka mpaka kwanza kuni zetu tushapika. Amen. Na hatuna hata mazalia ya kuni. Lakini ndio akili zetu tukajua kwamba kumbe hizi mabasi hapa sio swala la ufundi, ni swala la nini? La nguvu za rohoni. Tukaita timu. Niambia majeshi, majeshi njoeni. Niambia majeshi, kuna watu wanatufanyia utani bwana. Hizi heka heka zote hapa hakuna chochote, sio madereva wala sio gari. Kuna watu wamesema hatutoki mpaka turudishe kuni zao. Kwa hiyo tuchague moja, turudishe kuni au tupambane. Sasa Majeshi tukashikana mikono. Tuliingia kuomba ndani ya nusu saa. Tunavuka ndani ya nusu saa. Baada ya nusu saa kabla madereva ingieni kwenye magari. Gari la kwanza likachomoka. Kama utani vile. Mlipokuwa mmekwama mnashika chwa, anakanyaga linaenda, la pili linaenda, la tatu, la nne. Costa vyote vimeondoka, safari ikaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwenye maisha kuna vitu unaweza ukadhani ya kwamba ni kawaida tu, au unaweza ukadhani ya kwamba hivi vitu vinatokea, lakini kuna nguvu nyuma yake ambayo inafanya hivyo vitu vichelewe, inafanya hivyo vitu visitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiwa Mkristo wa kusema jamani mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, wamekushikilia kule, wamekanyagia, sema endelea kusema mapenzi ya Mungu, si ndio haya wananyonga au toboi hapo. Wewe endelea kusema tu lazima utibuke useme hapana, hii kesi hii imefika mwisho, nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii nguvu ya giza ambayo imekamata hapa, achia maisha yangu, shaka moto moto moto, mpaka vitu vinapasuka vinaachia. Utakuja kushangaa, ilikuwa tu nikugusa unaondoka. Lakini usipokuwa makini kwenye mambo unaweza ukapambana. Utataka ni ubebe gari mgongoni, sio, ni nguvu za rohoni. Sio kama naongea na watu sahihi. Lazima kama kanisa tujifunze kwa habari ya kutembea na nguvu za Mungu. Ulimwengu wa sasa hivi haupo tena kama ulivyokuwa wa zamani. Sawa? Sasa hivi lazima tujifunze kutembea na nguvu za Mungu. Sio tu kwa ajili ya wahubiri. Zamani tulikuwa tunasubiria kwamba aje mhubiri ili akihubiri aombee watu aende nyumbani. Hapana. Sasa hivi hata nguvu za Mungu sio kwa ajili ya kutoa watu mapepo, ni maisha yako. Hatua yako. Una utukufu kulingana na kiwango cha nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Kuna mwingine anasubiria magonjwa yaje, ayakemee toka toka, atumie nguvu za Mungu. Lakini ukianza kujifunza kutembea na nguvu za Mungu kama maisha yako, kuna magonjwa akikuangalia wanasema yule yeye anabadilisha njia, kwa kuwa kuna kiwango cha utukufu wa Mungu kinaonekana ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka kuhama zile level za umepigwa roba, unasikia usingizi mzito, unashtuka kama umemwagiwa maji. Nakemea hiyo level sio ya kwako, wacha watoto wa Sunday school. Kemea baada ya kukaba sio ya kwako. Wewe unatakiwa utembee level ambayo wachawi wa mtaa wanasema Elisha amerudi. Lazima ujue mama fulani yupo, kwa sababu kuna kiwango cha nguvu za Mungu ambazo zinatembea na wewe. Sema amina kama unapokea hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza kukinai maisha ya kawaida. Hebu anza kukinai, sawa eh? Maisha ya kutembea. Kwa sababu ninataka ukinai kwa kuwa hizo nguvu Mungu hajaziweka mbinguni, si ndio? Alisema mtapokea, si ndio? Mtapokea nguvu. Kwa hizo nguvu Mungu amekusudia ziwe ndani yako, sawa? Na hizi nguvu sio kwamba nimetoka nazo Songea. Ziko hapa hapa kwenye hii madhabahu na zipo ndani yako, unatembea nazo, unakula nazo, lakini haujui jinsi gani ya kutembea kwenye hizo nguvu. Lakini kwenye hii semina lazima ujue jinsi ya kutembea na nguvu za Mungu ambazo zipo ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu haziko wapi? Haziko mbinguni, hazipo kwenye, zipo ndani yako. Ndio, hata siku ambazo umelala umekaa na nguvu za Mungu ndani yako. Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu. Hapana, hapana. Isikubali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani kabisa nakufa na kiu, niko baharini. Hapana. Nataka uanze kuwa na hasira ndani yako. Hapa hamna ambaye ni mchanga kiroho. Sisi ni watu wa kanisani, ni watu wa ibada, si ndio? Ni watu wa Mungu. Lazima tuanze kukua kwenye vile viwango vya nini? Vya nguvu za Mungu. Vinavyotutesa sio vina nguvu sana, ila tunatumia nguvu kidogo. Katika nguvu nyingi Mungu alitupa, tunatumia nguvu kidogo kwa kuwa tunajua nini kidogo. Ukijua sana utaona vilivyokuwa unaviona kama ni milima, kumbe hata havipo. Kwa sababu sasa hivi hautapanda mlima, ila utapaa kwa mbawa kama tai. Haleluya. Ile iliyokuwa milima mara ya kwanza, sasa hivi hautaona milima. Manake anasema na wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, alafu watapaa kwa mbawa kama tai. Haleluya. Kwa hiyo kuna milima ambayo ulikuwa unaiona ni milima mizito, lakini hiyo milima sio milima. Shida ni kwamba unatembea. Ungekuwa unapaa, ungeona tu kama ni majani majani na miti yako kule chini. Kuna viwango vya Mungu lazima tutembee navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeenda hiyo eh. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nadhani mtu aliyekuwa kwenye ndege akiangalia mlima anasema, sio mlima mrefu. Kwanza anachungulia, ni mlima, ni msitu, haelewi sababu yuko juu. Sawa? Mungu anataka anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, si ndio?
Si Biblia imesema au ninahubiri habari zangu au nahubiri habari za mama yangu hapa? Sinaongea habari za neno la Mungu. Anasema wamngojao Bwana watapata nini? Nguvu mpya, alafu watapaa kwa mbawa kama tai. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuja kuomba hapa, sio tumekuja kuomba kwa ajili ya kupokea, tumekuja kumngojea Bwana. Tunajua kuna nguvu lazima iingie ndani yetu, ili ikiingia tuanze kupaa kwa mbawa kama tai. Tumeshaona hii milima hatutatoboa. Ngoja tusubirie Mungu tupae. Na ukitembea ukifika pale ninakwambia unaweza kutumia hata siku mbili, lakini ukiwa unapaa ni kugusa tu. Tamani nguvu za Mungu. Hebu simama kwa miguu yako. Ndio tunaanza sema, tunaweka misingi. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Sio kama kuna mtu amedaka kitu.